Mpaka mwishoni mwa mwezi wa pili ndipo Mungu akawa amenisemesha ujumbe ambao nitasema na wewe leo. Amen. Na akaniambia utaupeleka kwa makanisa mawili. Hata na mimi nilishtua kidogo. Akanitajia na Faraja ni mojawapo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo kwa kusema hivi nataka tu niseme kwamba ni mume wa mke mmoja, mke wa kike, na nimebarikiwa kuwa na watoto watatu wa kuwazaa, lakini nina watoto wengi sana. Amen. Ehe, na hapa nimeongozana na wawili tu. Sijui hata wamekaa wapi, lakini nimeongozana na wawili wadogo. Niko nao. Amen. Basi tukipata muda watawasalimia baadaye kwa sababu ya muda. Mama yao sikuweza kuja naye na yeye ameshikiliwa na mambo mengine. Wakati huu jiandae sana kufundishwa. Amen. Jiandae sana kufundishwa. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya wema wako, ninasema asante kwa ajili ya neno ambalo Bwana unakwenda kusema na sisi. Ninakusihi na kukuomba Mfalme, ukashike kinywa changu, shika ufahamu wangu, akili zangu, roho yangu na nafsi yangu vikatishwe mbele zako kwa ajili ya kulinena lile ambalo Mungu umekusudia mchana wa leo mahali hapa. Ninasema asante kwa sababu sikujituma bali umenituma. Sema na watu hawa zaidi sana, ninaachilia damu yako takatifu iliyomwagika msalabani ikatakase fahamu zao na kufungua masikio yao ya mioyo, ikafungue na macho yao ya mioyo, yakapata kwenda kutazama na kukiona kwa halisi kile ambacho Mungu unasema nao. Na kupitia neno hili Mfalme, likaliinue kanisa lako na kulitoa hatua moja kwenda hatua nyingine katika kukujua wewe. Baba, ninakushukuru nikikurudishia sifa na utukufu, na wote tuseme amen. Mathayo sura ya 28. Mathayo sura ya 28 mstari wa 16 mpaka ule wa 20. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema, na wale wanafunzi 11 wakaenda Galilaya mpaka mlima ule aliyowaagiza Yesu. Nao walipomwona walimsujudia, lakini baadhi yao waliona shaka. Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi. Na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Bwana Yesu asifiwe. Alafu fungua kitabu cha Marko sura ya 2. Ni hapo hapo mbele, unafungua tu ukurasa mmoja. Alafu tunasoma ule mstari wa 15 mpaka wa 17. 15 mpaka 17, Marko anasema, hata alipokuwa ameketi chakulani nyumbani mwake, watoza ushuru wengi na wenye dhambi waliketi pamoja na Yesu na wanafunzi wake, kwa maana walikuwa wengi wakimfuata. Na waandishi na Mafarisayo walipomuona anakula pamoja na watoza ushuru na wenye dhambi, waliwaambia wanafunzi wake, mbona anakula pamoja na watoza ushuru na wenye dhambi? Yesu akawaambia, wenye afya hawahitaji tabibu, bali walio hawawezi. Sikuja kuwaita wenye haki, bali wenye dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kabla sijakwambia na kufundisha nini siku ya leo, niseme na wewe maneno haya.
Ninatambua kwamba ibada mahali hapa inaanza saa 4, si ndio? Hii itakusaidia hata nikiondoka baki nayo. Kabla kuumbwa kwa dunia, Mungu aliweka majira, na katika kila alichokiumba alikifunga katika muda. Ndio maana Biblia inasema kila baada ya uumbaji, nasema ikawa asubuhi, ikawa jioni, siku ya kwanza. Kwa hiyo uumbaji wote ulifungwa katika muda. Ninachotaka kukwambia tu ni kwamba hata ibada zinafungwa katika muda, zinafunguliwa katika muda, zinafungwa katika muda. Kuna unachokikosa mbele za Mungu ikiwa kanisa la mahali pamoja mmekaa mkakubaliana kwamba ibada yetu tunaanza saa 4, alafu wewe unakuja saa 5. Nilikuwa naangalia kuna watu wameingia saa 5. Amen. Nilipata muda nikafundisha hili neno Dar es Salaam kwa habari ya muda. Sasa hapa sijaja kwa ajili ya hilo, lakini na nilikuwa niliache kabisa, lakini nimekumbushwa tena, muda muhimu sana. Ukiambiwa saa 4 jitahidi uwepo saa 4. Amen. Ukiambiwa saa 5 basi jitahidi, utahukumiwa katika hilo kabisa. Ukiona mambo yamekuwa magumu, saa 4 haifai, kaeni, ombeni kanisa, tubadilishe ibada zetu tuwe tunaanza saa 8, na hiyo saa 8 uwai. Amen. Ni vizuri sana kama tumesema saa 4, saa 4 wote tunakuwa hapa tunaanza ibada kwa pamoja. Mungu awabariki. Tumesoma maandiko matakatifu katika kitabu cha Mathayo sura 28 na Marko 2. Mathayo anayeandika haya maneno wakati wa lala salama, na Biblia inatuambia Yesu akiwaambia wanafunzi mambo yawapasayo kufanya. Na katika maandiko haya anawaambia wale wanafunzi, anawapa maagizo ya nini ambacho wanapaswa kwenda kukifanya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Marko sura ya 2 inatuonyesha msingi au wakati wa mwanzo kabisa, wakati Yesu ndo anaanza huduma. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa ukumbuke wakati Yesu anaondoka ndipo kanisa tunasema lilikuwa linasimikwa kwa ajili ya kuanza kazi rasmi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Na ndiyo maana ukienda kwenye Biblia nyingine nayo hapa, hicho kipande cha Mathayo 28:16 mpaka 20, Biblia ya Kiingereza au zile Biblia ambazo zinakuaga na vichwa vya habari, wanasema the Great Commission, agizo kuu, msingi mkuu wa kanisa. Kanisa linatumwa kufanya nini? Haya maneno anamalizana nao, jamaa anaondoka. Aliwaita mlimani. Amen. Ndio maagizo ambayo anawaachia na yeye anaondoka. Ingekuwa ni katika ngazi ya kifamilia, tunasema ni mkuu wa familia, ameita familia yake na sasa anaacha usia ambao anajua utaisaidia familia kutembea nikiwa sipo. Amen. Nikiwa sipo nao. Anawaachia usia, muendeje, muishije, ni kitu gani mnapaswa kukipa kipaumbele. Na baada ya hapa mwanaume anaondoka. Bwana Yesu asifiwe. Kichwa cha somo kama unaandika, andika hivi: kanisa ni karakana. Kanisa ni karakana. Karakana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaposema karakana, nafikiri Kiswahili cha kueleweka cha ufafanuzi ni sehemu ya matengenezo, si ndio? Si ndio?
Amen.
Yani eneo la matengenezo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa kama unaandika, andika hiyo. Kanisa ni karakana. Amen. Sasa Yesu anawapa maagizo wanafunzi wake, na miongoni mwa maagizo anayowapa Anawaambia enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi. Sema mataifa yote.
Mataifa yote.
Mataifa yote.
Mataifa yote.
Mataifa yote.
Mataifa yote.
Na kwa watumiaji wazuri wa lugha watanielewa. Unaposema mataifa, kuna tofauti kati ya taifa na nchi. Ukisema nchi ni ardhi. Sawa? Ndio, nchi ni ardhi. Hii ni nchi. Ndio maana Mungu amewapa Faraja Pentekoste kipande cha nchi ambacho mnakimiliki kihalali. Kwa hiyo tunaposema nchi, ardhi. Lakini tunasema Mchungaji Lema amepewa mataifa ya kuyaongoza au amepewa taifa la kuongoza. Taifa lake ni ninyi, watu ambao mnaongea lugha moja, mnaenenda kwa sheria moja. Ipi? Ibada yetu ni saa 4. Ni moja kati ya sheria zenu mlizojiwekea kama taifa la Faraja Pentekoste. Ndio maana mnaweza msiendane na mwingine awaye yote katika hilo, isipokuwa ninyi wenyewe. Haleluya! Hili ni taifa la leo alilopewa na Bwana. Sasa hawa jamaa wanatumwa, wanaambiwa mkawafanye wanafunzi, enendeni kwa mataifa yote pasipo kubagua. Amen. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nini ninachotaka ukione ni hiki. Kanisa ndio chombo pekee ambacho kinatazamwa na mbingu kwa ajili ya kufanya watu wote wamfae Mungu, na hasa wale ambao wamehesabiwa au kufikiri ya kwamba au kufikiriwa ya kwamba wao hawafai. Umenielewa? Ninasema na mtu hapa? Kanisa kwa maana ya kusanyiko. Sawa sawa. Kanisa kwa maana ya kusanyiko. Achana na mtu mmoja mmoja kwanza. Kanisa kwa maana ya kusanyiko la mahali pamoja namna hii ndio chombo pekee ambacho mbingu inakitazama kwa ajili ya kufanya matengenezo au marekebisho ya hawa watu wawe watu ambao watamfaa Mungu. Lakini zaidi sana kanisa hili linatazamiwa kufanya kitu cha namna hii kwa wale ambao kwa namna ya nje na ikiwezekana na ya ndani wanaonekana kuwa watu wasiofaa au wasiostahili. Bwana Yesu asifiwe. Unasema kivipi? Ndio maana nikakusomea hilo andiko la Marko. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Katika Marko Biblia inatuambia habari za Yesu. Na hapa inakuwa ni wakati ambapo Yesu alikuwa anaweka misingi ya huduma. Ameshakwisha kuwaita wale wanafunzi wake. Na baadaye anaonekana akiwa ameingia katika nyumba ya mtu kwenda kukaa kwa ajili ya chakula. Na alipokuwa ameketi, Biblia inatuambia alikuwa amezungukwa na watoza ushuru. Amen. Alafu inasema na wenye dhambi wengi. Sema wenye dhambi wengi. Hawa hamjasoma hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Waliokuwa wamemzunguka walikuwa ni wenye dhambi wengi. Ilinipa shida niliposema naendaje kusema hii ndani ya kanisa? Kwa nini Mungu usiniache hii nikaja kuisemea kwenye mkutano wa nje, wengine wote wakiwa ni watu wangu niliowaalika mimi? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Wengi waliokuwa wamemzunguka, Biblia inasema walikuwa ni wenye dhambi.
Na wale ambao walikuwa wamejengwa katika misingi ya dini wakaona hii ni shida. Wakaona hii ni shida. Wakaanza kuulizana, inawezekanaje akakaa na watoza ushuru? Na inawezekanaje basi potelea mbali watoza ushuru na wakae hao wanakusanya kodi? Lakini na wenyewe waliweka dosari. Kwa lugha nyingine Biblia inasema inawezekanaje akakaa na wapokea rushwa? Achilia hao, Biblia imewasitiri. Anasema lakini mbaya zaidi, kwa nini waliomzunguka ni wenye dhambi? Kamuulizeni kwa nini anakaa na wenye dhambi na anakula nao. Sema anakula nao. Nikavuta picha, ikanipa shida. Ndio maana nimekwambia kwamba nilitamani kufundisha kwenye mkutano wangu mwenyewe, sio ndani ya kanisa. Wachungaji wanaweza wakanielewa nikisema hivi. Kwa nini? Kwa sababu wakati mwingine madhabahu zinakuwa na mipaka. Huwezi kusema tu kila kitu ambacho unataka kusema eti kwa sababu Mungu amekutuma. Ni ngumu. Ashukuriwe Mungu, mna kanisa zuri na mnaishi kama familia. Haleluya. Nikavuta picha. Una mchungaji unayemjua, na miongoni mwa watu wengi aliopewa ni watu ambao Biblia inawatambua kama wenye dhambi wengi, ndio waliokufuata. Sababu nina uhakika wakati anaitwa huyu baba aliitwa mwenyewe. Sasa vuta picha, kila aliyekuona unafaa na akakufuata anaonekana ni mwenye dhambi na afai. Haleluya. Haleluya. Sasa kwa nini nasema hivi? Nimekuambia kanisa ni karakana. Tunapokaa hapa, elewa jambo moja. Ukubwa wa kanisa haupimwi kwa wingi wa watu. Okota hiyo. Ukubwa wa kanisa haupimwi kwa wingi wa watu. Usije ukasema labda naongea nikiwa sitamu. No, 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 najua hilo. Ukubwa wa kanisa haupimwi kwa ukubwa wa jengo tulilolijenga. Ukubwa wa kanisa haupimwi kwa idadi ya magari ya kifahari yaliyopakiwa nje. Ukubwa wa kanisa haupimwi kwa idadi ya ibada tunazoendesha kwa siku. Unaweza kuwa unaendesha ibada 10 kwa siku, lakini bado mbingu ikawa inakutazama kama miongoni mwa viongozi waliopewa kanisa dogo kuliko yote. Naweka msingi ili ukusaidie. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Kanisa linapimwa ukubwa wake unapimwa kwa kiwango cha Roho Mtakatifu, namna anavyoweza kuhudumia watu kila mara wanaposema ya kwamba wamesogea mbele za Mungu wao wanayemwabudu. Amen. Amen. Usikae hapa ukajiona kama kwamba ni mnyonge, kwa sababu hata asipokuja mtu mmoja Jumapili hii bado tunajua ni nani hajaja. Na wengine wanapozungumza habari za makanisa yao, hata wasipokuja watu 200 bado hawajui nani amekuja na nani hajaja. Na wanaweza kusimama kifua mbele na wakakwambia sisi tuna kanisa kubwa sana, kubwa sana, kubwa sana. Kwa nini? Wanaangalia idadi ya watu. Achana na hiyo, huu ni msingi tu natengeneza, kwa sababu ninazungumza habari za kanisa, ni karakana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kanisa ni karakana. Kwa maana yangu nini? Kanisa ndiyo chombo pekee ambacho akija mlevi anatakiwa akaribishwe kwa upendo, na sio hata akija, hata kama hajaja. Yaani hao ndio tulikuwa tunatakiwa tuwakaribishe, kipaumbele chetu kiwe hao. Amen. Makahaba. Yupo kahaba hapa? Hebu nyosha mkono. Fanya namna hii. Kahaba uliyebahatika kuingia hapa. Waizi. Waizi, kama kuna mwizi hapa, nyosha mkono namna hii. Mungu anakupenda. Hakuna. Mnaibaga kwa siri siri. Haleluya.
Wambea, waongo. Baba, umepewa kanisa zuri sana. Kumbe Yesu akitokea hapa wote mnakuwa kama unyoya, yaani ni mnapaa tu. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Maana yake nini ninachozungumza? Sipigi vita makusanyiko yaliyopewa idadi kubwa, na aswa hilo ndo lengo langu. Sijui ni mara ngapi mmeshawahi kuwa na maombi ya kusema tunataka kanisa liongezeke. Najua wachungaji wengi wanasumbuliwa na hiyo kitu. Kwa nini? Kwa sababu ni waangalizi wa kundi, na ukisoma hata kibiblia, mwangalizi wa kundi wakati wote ana sifa za kuona kundi lake likiwa linaneemeka. Hawatakagi kuona inapungua, wanatakaga kuona inaongezeka. Sasa hawa ni wachungaji, mimi sio mchungaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndiyo maombi yangu, ikiwezekana Mungu ampe kila aliyemuita kuwa mwangalizi wa kundi idadi ambayo itamfurahisha kila mara anapoangalia kundi lake. Lakini inawezekanaje ikiwa Ibilisi ameingilia kati na akabadilisha mtazamo wa kile ambacho Kristo aliwaachia, akiwaambia ya kwamba nimewatuma mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu, mataifa yote. Sasa unaweza ukawa na dhambi na ukafukuzwa hapa. Vuta picha. Kristo amemwita na akamtuma kwamba ninakukabidhi, utakuwa wewe ndiye utakayekuwa mkuu wa hospitali hii. Alafu aliyefanywa mkuu wa hospitali akikaa hospitalini, wakija wagonjwa anasema hapana, ninataka wazima. Kanisa sio chombo kilichopaswa kufukuza wenye dhambi, kinapaswa kukaribisha wenye dhambi kabisa. Mungu tusaidie kabisa kabisa kabisa, kuwakaribisha wenye dhambi, kuwakaribisha wenye dhambi. Okay, kuna mambo nataka ujifunze matatu. Kuna wakati wa kutengenezwa, jambo la kwanza. Wakati unajifunza kwa habari ya kanisa ni karakana, jambo la kwanza. Kuna wakati wa wewe kutengenezwa, na huyu ni yeyote. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Au kuandaliwa. Matendo ya Mitume sura ya 16. Amen. Haleluya. Haleluya. Matendo ya Mitume sura ya 16. Angalia ule mstari wa kwanza mpaka wa 5. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema basi akafika Derbe na Listra, na hapo palipokuwa na mwanafunzi mmoja. Basi akafika Derbe na Listra, na hapo palikuwa na mwanafunzi mmoja jina lake Timotheo, mwana wa mwanamke Myahudi aliyeamini, mwana wa mwanamke Myahudi lakini aliyeamini. Biblia inasema lakini. Tunasoma kwa pamoja? Tunasoma kwa pamoja? Inasema lakini. Hebu sema lakini. Lakini. Mahali popote hata katika maisha ya kawaida haya, ukikuta mtu ameongea mambo yake alafu akasema lakini, ujue anatoa kasoro. Mtu akikwambia nakupendaga sana mama mchungaji, lakini kinachofuata baada ya hilo neno anakuonyesha kitu ambacho yamkini kinazuia upendo wake kwako. Anakuonyesha dosari ambazo yamkini zingekufanya wewe kuwa kitu kisichofaa. Ningeenda na wewe Lakini anataja kitu ambacho kinamfanya sasa asiende na wewe. Ningekuoa lakini, ningeolewa na wewe lakini, anataja kasoro. Anasema hivi, lakini babaye alikuwa Myunani. Hii ni kasoro ya Timotheo. Mtu huyo alishuhudiwa vyema na ndugu waliokaa Listra na Ikonio. Paulo akamtaka huyo afuatane naye, akamtwaa akamtahiri kwa ajili ya Wayahudi waliokuwako pande zile, kwa maana wote walijua ya kuwa baba yake huyo Timotheo ni Myunani. Basi walipokuwa wakipita katikati ya miji ile, wakawapa zile amri zilizoamriwa na mitume na wazee walioko Yerusalemu ili wazishike. Makanisa yakatiwa nguvu katika ile imani, na hesabu yao ikaongezeka kila siku. Amen. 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 Huyu ni Paulo anakutana na kijana ambaye maadili yake yamechanganyika na anataka kumtumia kwa ajili ya Injili. Sema Injili. Na anamchukua na kumfanya kuwa miongoni mwa watu wa mbele. Amen. Amen. Maana yake nini? Timotheo alionekana kuwa kitu kisichofaa. Haleluya. Haleluya. Na Paulo anamchukua huyo na kumkabidhi jukumu. Na Biblia inatuambia katika mstari ule wa 5, hiyo sura ya 16 Matendo ya Mitume, ya kwamba kwa sababu hiyo kanisa likaongezeka kila siku. Usifikiri sijawahi kutamani nikija hapa wakati mwingine nikute kuna wanafunzi wapya wameingia hemani. Ndio maombi yangu. Ndio maombi yangu. Kwa nini? Kwa sababu ukisoma hapa anakwambia hivi, makanisa yakatiwa nguvu katika hiyo imani. Sijui kama mnanielewa. Hapo wengine anakuambia huyu ni adui wa imani, kama ni kahaba ni adui wa imani, kama ni mwizi hapana, au usilete kabisa. Alafu wanaongozwa na nini? Wanaongozwa na misemo ya kwenye magazeti kwamba kondoo mmoja akioza wataoza wote. Kwa hiyo usiingize kabisa wenye dhambi. Nisikilize, bado hujajengwa. Ndio maana nimesema kuna wakati wa kujengwa au kuandaliwa. Ni lazima kanisa lifike mahali litengenezwe, na naposema matengenezo yawe ni matengenezo ya mtu mmoja mmoja kama Timotheo anavyotengenezwa. Biblia inatuambia amechukuliwa kutoka katikati ya watu ambao walionekana hawafai hata kwa tabaka lao. Hii nyumba ni ya wachawi, haiwezekani akatoka kijana wao au binti yao ndio akawa ni kiongozi wetu wa eneo la sifa na ibada. Na mtaa mzima unajua ya kwamba baba yake na mama yake ni wachawi. Ukimweka kijana wa namna hii kuwa kiongozi wako wa kanisa katika eneo la sifa na ibada, maana yake ni kwamba inaonekana kama vile umeliwekea kanisa dosari. Lakini Biblia inakataa. Kwa nini? Kwa sababu hao ndio waliopaswa kuitwa na kukaribishwa nyumbani mwa Bwana. Yesu anasema ya kwamba wazima hawamhitaji tabibu. Wazima hawamhitaji tabibu, isipokuwa walio hawawezi, wagonjwa. Wachawi ndio wanamhitaji Yesu kuliko wewe uliyejihesabu kuwa mtakatifu. Walevi, wazinzi na makahaba, waongo na wambea wanamhitaji Yesu kuliko wewe uliyejihesabia haki. Badilisha mtazamo. Kanisa la mahali pamoja halijamfurahisha Mungu tu kwa sababu wamejitunza na hicho ambacho wameamini ya kwamba wao ni watakatifu kuliko kitu kingine chochote, na hawajapaswa kujinajisi kwa namna iwayo yoyote. Ndiyo maana unakuta moja kati ya changamoto ambazo zinalikuta kanisa la sasa na ni mbinu za adui, wanatengenezewa matabaka ya kwamba haijawapasa kuchangamana na hao ambao wamehesabiwa hawafai. Kwa nini? Kwa sababu kanisa bado Ina nguvu. Ndio maana okay, unisikilize, maana itakusaidia. Unaweza kukuta kuna binti hapa anakaa karibu na kijana kabisa, na kila ibada ikiisha lazima waongee. Wakiongea Jumapili tatu mfululizo, tunaweza tukawaita. Nyinyi mnakuwaga na ajenda gani ya siri? Okay. Sasa sisemi ni taratibu mbaya, lakini ukiwa unaona bado unapata mashaka ya namna hii, maanake ni kwamba jitahidi sana kuwatengeneza wajue ile kazi ya msalaba iliyofanyika ndani yao, na wafike mahali hiyo hofu ya uzinzi, hofu. Usiogope tu kijana wa kike na kiume kusogelea. Weka matengenezo ya kutosha. Weka matengenezo ya kutosha. Waandae vya kutosha. Lazima muandaliwe. Ikiwa umeoshwa na hiyo damu, tutaona kule mbele. Haleluya. Haleluya. Kuna wakati wa kuandaliwa, kuna wakati wa kutengenezwa. Na hapa ndipo ambako tunasema tunashangilia tukishajua ya kwamba ametokea binti, ametokea kijana, ametokea baba, ametokea mama, ameamua kugeuza nia, amegeuza njia aliyokuwa anaiendea ya uovu na ameamua kumfuata Kristo. Huu ndio wakati wa sisi kumfanyia matengenezo. Biblia inatuambia Paulo akamchukua Timotheo akamtahiri ili afanane na akina nani? Ili afanane na wale walioko ndani. Ndio maana ninawaambiaga watu, usiteseke kuona binti aliyeamua kugeuza njia na kuingia kanisani anaingia na kimini. Msitamalaki wala msianze kukemea. Kaa taratibu, maana ndani ya hilo kanisa kuna vyombo ambavyo Bwana ameviandaa, kwa kuwa kanisa ni karakana. Kuna watu wamepewa kazi mbalimbali. Unajua kanisa likifika mahali likajua kwamba ni karakana, na sifa ya karakana, achana na hivi vijiwe vijiwe, karakana inakuwa na mafundi waliojitosheleza. Ndio maana ya karakana halisi. Maana ukiingia tairi haina upepo, watakuja mafundi wanaojihusisha na mambo ya pancha, kama ni karakana ya magari. Ukiingia gari na matatizo ya umeme, utaitiwa wataalamu wa mambo ya umeme.
Amina.
Amen. Ukiingia gari ikiweka gia zinaruka zinafanya nini, utaitiwa watu wa hayo mambo. Kwa hiyo unapoingia ndani ya kanisa na picha yako haiendani na walioko ndani, utakutana na wataalamu ambao mbingu imewatengeneza kwa ajili ya kuondoa kimini.
Amen. Yes.
Kinaondoka chenyewe. Na kuhakikishia kama Mungu aishivyo, hatutakufunga kamba, utajifunga mwenyewe. Taratibu taratibu utakwenda kwa samani. Unaweza ukanipa mtandio wako. Muulize nini kimekutokea? Na kwa nini ulitoka huko ulikotoka na kasketi kafupi? Nini kimekutokea ukiwa hapa ndani? Ah, nimeanza kujiona siko sahihi. Tunaelewa sasa Mungu yuko kwenye operation.
Amina.
Anafanya matengenezo. Hello? Wako watu wana sifa za wizi na yamkini akiingia